Nina mtoto wangu wa tatu, ni mtu mzima, ni wa 88. Amepotea katika mazingira ya kutatanisha sana. Kwanza tarehe 1 mwezi wa 11 2013, maaskari walikuja nyumbani kwangu wakamkamata huyu kijana wangu wakisema kwamba ni jambazi. Lakini baada ya kumkamata huyu kijana wakaenda naye polisi. Ilikuwa ni asubuhi kama saa 4. Ilipofika mida ya saa 5 walikuja na defender ya polisi. Yule kijana alikuwa na kigari chake kidogo tu aina ya Corolla. Wakampeleka kule pamoja na hilo gari. Lakini baadaye nikaenda mimi polisi. Nikamfuata yule aliyekuwa mpelelezi wa ile kesi kwamba kuna nini? Akasema mzee, utajuaga huko huko mahakamani. Baada ya muda wakampeleka wakampa kesi ya unyang'anyi. Wakasema kwamba huyu kijana alinyang'anya, alishirikiana na wenzie, walimnyang'anya mtu mmoja gari lake pale Iyunga. Lakini baada ya hayo tumeendelea na ile kesi sasa, kwa sababu ilikuwa ni ya kubambikizwa, kufika mahakamani walishindwa kupata ushahidi. Kwa hiyo mtoto alikaa miaka 2 ndani kuanzia 2013, amekuja kutoka tarehe 7 mwezi wa 8 2015 baada ya askari kukosa ushahidi. Lile gari likaja likaonekana linatumiwa, sijui nimtaje jina bana, nawafahamu wote. Nikaja nikalikuta lilo gari linatumiwa na askari mmoja anaitwa Daniel Chikoromo. Amelitumia kwa muda wa miaka 7. Siku inaisha ile kesi tarehe 7 mwezi wa 8 2015. Askari ambaye alikuwa amewabeba wale mahabusu kutoka magereza, kwa sababu ilikuwa ni chemba koti, kwa hiyo hakuingia ndani yule askari. Lakini wakati tunatoka akamuuliza, kijana wangu vipi? Akasema kesi yangu imeisha. Kwa hiyo akasema njoo, nikaenda na mimi. Akasema sasa hivi leo hii uende kwa Daniel ukachukue gari lako. Nikasema nikushukuru sana kijana. Lakini baadaye mtoto akaogopa kwamba ni mwaka 2015 alikamatwa tarehe 1 mwezi wa 11 2013.
Hiyo ni mwaka gani?
Sasa hiyo ni elfu
Baadaye alishatoka nje.
akawa ametoka kwa kesi hiyo. Lakini mwaka 2019 ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 12, kijana wangu ametoka pale asubuhi, anafika maeneo fulani tunaita Southern Secondary School hapa, akakamatwa na askari ambaye alikuwa ni OCCID. Sijui kama naruhusiwa kumtaja jina mheshimiwa.
Alikamatwa na
Anaitwa Lwambano, Afande Lwambano. Ndio aliyemkamata kijana wangu hapo, alafu amemkuta ana shilingi 1,200,000 mfukoni. Lakini siku ya kumpeleka mahakamani alimpa 200,000. Kwa hiyo 1,000,000 mpaka hivi ninavyozungumza hakurudisha. Alafu akampa kesi ya mauaji kwamba aliua sehemu moja sijui inaitwa Suma huko Tukuyu. Lakini ile kesi imetuchukua miaka 2 mheshimiwa. 2019, no, 2021, namshukuru rais wangu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Mungu alimuongoza tu kwamba magereza kuna watu ambao wameonewa. 2021 ndipo alipotamka kwamba wale wote ambao hawana kesi watoke, watolewe. Ulikuwa ni mwezi wa 9 2021. Nimesahau tarehe, ilikuwa kwenye tarehe 10 au 11. Tarehe 16 mwezi huo huo walimtoa mtoto wangu. Nikapata nguvu kwamba sasa naam, kumbe nimempata sasa mtetezi wa wanyonge ndio Samia. Ndio nikamchukua mtoto wangu sasa nikaenda naye polisi kwa RPC.
Wakati ule sio huyu Benjamini, msinielewe vibaya jamani. Nitamtaja jina kwa sababu ninalazimika hivyo, maana nikisema RPC watu watapeleka mawazo kwa Benjamin. Sio Benjamin. Alikuwepo anaitwa Yuli Kimatei. Huyo ndio mwenye mipango yote. Nikaenda kulalamika, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 10 2021. Nikamwambia kamanda, mtoto wangu alinyang'anywa pesa na afande fulani kama nilivyotaja. Nikasema unawafahamu hao maaskari? Akasema ndio nawafahamu. Nikasema mmoja hilo gari analotembelea ni la mtoto wangu, mwingine huyu ana pesa. Nikamweleza, akasema sasa unataka ametoweka mpaka hivi ninavyozungumza, mtoto hayupo kabisa. Kwa hiyo walimchukua kwa njia ya mateka. Lakini baada ya hapo mimi nikapiga simu namtafuta mtoto wangu, wakapokea, wakaniuliza wewe ni nani unayepiga simu? Nikasema mimi nina shida na huyo mwenye simu mlioshika. Yakawepo maswali ya polisi polisi pale, nikakata simu. Kuna siku tena wakaja wakanipigia simu wao wenyewe, kwa hiyo ninayo namba yao. Wakanipigia wanasema uko wapi? Nikasema aha, nipo nyumbani. Kwa hivyo tumeendelea hivyo mpaka ninavyozungumza hivyo, mheshimiwa. Nimehangaika na RPC Yuli Kimatei mpaka ameondoka. Sana sana siku anaondoka aliniita. Akasema sasa kwa sababu ninaondoka na kuita. Akaniita akasema mwenzangu aliyekuja hapa akufahamu wakati tunapoendelea kufuatilia jambo la mtoto wako. Mheshimiwa yuko hapa, atanikumbuka. Tumefika pale kweli, tukaingia mle ndani, Mheshimiwa Kuzaga akatukaribisha, akaanza kumueleza kwamba huyu mzee alikuwa na tatizo moja mbili, alafu na gari la mtoto wake nilishalikamata. Mheshimiwa akamuuliza ulikamata liko wapi? Kwanza akamuuliza ulikamata wapi? Akasema kwa Dani. Sasa Kuzaga alikuwa mgeni, hawezi kujua Dani ni nani. Akasema haya sasa, kama ulishalikamata hilo gari, si basi tumpe majibu mzee. Lakini Matei akapiga chenga kabisa. Shahidi yangu yuko hapa. Kwa hiyo mtoto wangu amepotea katika mazingira hayo, nimehangaika, nimehangaika, nimeenda kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, kwa ngazi ya wilaya sijaenda. Kwa mkuu wa mkoa nimeenda, nimeenda mwaka mzima sasa hivi umeisha. Sipati jibu. Hamna jibu kabisa. Sielewi kama walimuua au yupo, sijui. Kwa hiyo ndio kilio changu Mheshimiwa nani Waziri Mkuu. Nikaona maadamu mmefika, ndio maana naona napishana nao hapa kwa sababu wote hao nimekutana nao. Sasa wanaponivuta kwamba twende tuzungumze tuyamalize, nimeona kwamba hapana, nilie kwako mwenyewe. Ukishindwa wewe, mimi nitaenda kulala nyumbani nife kabisa. Ndio njia pekee, kwa sababu sina jinsi.
Haya, asante, nimekusikia.
Nashukuru sana Mheshimiwa.